Tunahitaji kuwa wakali sana ili tumsaidie katibu mkuu tuepuke huu mtego huu wa mkwe mwenye kifua kipana. Inabidi tuwe wakali kweli kweli, tuwe wajeuri. Watu wajeuri watashinda uchaguzi. Watu wanaosema ukipigwa shavu la kushoto ugeuze na la kulia uumizwe mara mbili, hao wataliwa vichwa. Unanielewa? Mimi nataka muwe wajeuri. Mtafanya mambo pengine ambayo hayatampendeza Mungu. Jueni siku ya Ijumaa inayofuata kwenye masjidi mtaenda kuomba msamaha. Na Jumapili mtamfuata Baba Bishop unaenda kuomba, baba, tulifanya mambo huko, ila tunaomba nini? Msamaha. Nimekosa mimi, fanya fanya hivi. Na Mungu huwa anasamehe tu. Hajai kuacha kusamehe waliofanya makosa. Kumbe hata sio dhambi. Kwa hiyo kumbe wala habari ya kitubio haipo. Wanachosema ni hicho. Mmenielewa waheshimiwa? Tukifanya hivyo tutapata fomu kwa muda unaotakiwa, na tukizipata fomu tuna siku 7 za kuzijaza. Sawa sawa? Tuna siku 7 za kuzijaza. Kwa sababu gani tuna siku 7 za kuzijaza? Kanuni ya 17(2) inasema mtu aliyechukua fomu atatakiwa kurejesha fomu husika ndani ya muda wa siku 7 tangu siku ya kwanza ya uchukuaji wa fomu iliyotangazwa. Sawa sawa. Tuna siku, ukizichukua tarehe 26 ongeza siku 7, utarudisha kwenye tarehe 2 hivi au 3. Ukichukua tarehe 27 utarudisha tarehe 3 au 4. Ukizichukua tarehe ya mwisho ambayo mimi nasema msifanye hivyo, msisubiri mpaka tarehe 1, lakini mkitaka mpate pressure mkazichukua siku ya mwisho, ongeza siku 7 na siku 7 za kuzijaza. Sawa sawa. Kwa kuna muda wa kutosha wa kujaza fomu, lakini ni muhimu tuwe tumezipata. Tumezipata mapema. Tumezipata kwa mujibu wa nini? Wa kanuni za uchaguzi. Sawa sawa. Tumezipata fomu. Tumeshazipata, au sio? Tunafanyaje? Eneo la pili la hatari, ujazaji wa fomu. Ujazaji wa fomu. Kwa nini ujazaji wa fomu ni eneo la hatari? Kwa nini? Kwa walio wa Kristo humu mnafahamu hivi, si huwa tunafundishwa kwenye nani? Tunaambiwa hivi, mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti tu. Mshahara wa dhambi ni mauti ya milele. Si hivyo? Sasa kwenye uchaguzi ukifanya dhambi yoyote katika kujaza fomu za uteuzi, ukifanya kosa lolote kwenye kujaza fomu, mshahara wake ni mauti ya ugombea. Hutagombea, utawekewa pingamizi, utaondolewa, utaliwa kichwa, na sisi itakula kwetu. Kwa kama ilivyo mshahara wa dhambi ni mauti ya milele, Mshahara wa kujaza fomu kimakosa ni mauti ya ugombea. Mnanifahamu? Kwa hiyo si ruhusa kukosea kujaza fomu. Ukikosea imekula kwako na imekula kwetu. Mapingamizi yote, mapingamizi sio tunawekewa mapingamizi. Mapingamizi yote yanatokana na fomu tunazojaza. Yapo ya kutengenezewa na yapo ya kutengeneza kwa ujinga wetu wenyewe. Yapo ya kutengenezewa kwa hila zao, yapo ya kujitakia kwa ukosefu wa umakini wetu wenyewe. Sasa mimi sitaki sisi tufanye makosa yanayotokana aidha na ujinga wetu au uzembe wetu au ukosefu wa uaminifu, umakini. Nataka tusikosee kujaza fomu. Mnanielewa? Sasa kwa vile nimesema kila kitu kiko kwenye msahafu huu, nataka tuangalie hiyo fomu ikoje. Angalieni kwenye fomu namba 2. Fomu namba 2 ipo, kila kitu kipo humu. Kwa hiyo ukiwa na hili kitabu, hili ni mwanzo wa maarifa. Sawa sawa. Fomu namba 2 inaitwa fomu ya maombi ya uteuzi kugombea wenyekiti wa mtaa au ujumbe wa kamati ya mtaa. Na ya kamati iko hivyo hivyo. Sawa sawa. Fomu namba 2 kwa wenye msahafu. Nimesema ni tusifanye dhambi ya nini? Ya makosa ya kwenye fomu. Sasa huwa tunafanya makosa ya kizembe mara nyingi kabisa. Unanifahamu? Kutokujua, kutokuwa makini au uzembe tu. Unafikiria mambo ni marahisi. Unafanya fanya makosa, unajaza jaza, unavyonani haraka haraka, unataka uende kwenye mkutano wa hadhara ukapige People's Power, unafikiri huko ndio muhimu kuliko fomu, unaijaza jaza hovyo hovyo, unaenda kufanya nini? Kuliwa kichwa, tunakosa mgombea. Sawa sawa. Hiyo fomu ya uteuzi ina maeneo ambayo unatakiwa uyajaze wewe. Hayo maeneo lazima uyajaze kwa usahihi. Kuna maeneo yanayohitajika kujazwa na kiongozi wako atakaye kudhamini, kiongozi wa chama, lazima ayajaze kwa usahihi. Kuna maeneo yanayotakiwa kujazwa na msimamizi msaidizi wa uchaguzi, lazima uhakikishe wewe uhakikishe anayajaza kwa usahihi. Ukimwachia akajaza vibaya vibaya, unaliwa kichwa. Anajaza yeye, anakosea, utakayeenguliwa ni wewe. Kwa hiyo fomu inatakiwa ijazwe sawa sawa. Sasa yale ambayo unatakiwa uyajaze wewe ni yepi? Ni yepi? Sehemu A ya hiyo fomu inasema, sehemu A, maelezo ya mgombea. Maelezo ya mgombea. Wewe bwana kaka unaitwa nani? Agostino? Huyu jamaa anasema anaitwa Agostino John Alex, au sio? Majina matatu. Jina lako la ukoo ni nani? Mramba. Mbona hujasema Mramba? Kwa sababu fomu inasema hivi, Namba moja, jina la ukoo. Jina la ukoo. Wewe umeniambia Agostino John Chao Alex, kumbe ni Agostino John Mramba. Unaenda unaandika Alex, kule umejiandikisha Mramba, unaliwa kichwa, tunakosa mgombea. Unanifahamu? Unanifahamu? Unanielewa? Fomu inasema jina la ukoo, jina la kati. Jina lako la kati ni nani? John. Ehe. Jina la mwanzo Agostino. Kwa hiyo kwenye fomu ya kugombea, kwenye sehemu A, cha kwanza unachoandika ni jina lako la ukoo. Sasa hapo nisikilize kwa makini. Kama kwenye daftari la kupiga kura la mtaa umeandika Agostino John Alex, jina lako la ukoo ni Alex. Usituletee Mramba, utaliwa kichwa. Unanielewa? Kama jina lako kwenye daftari kule umeandika jina lako ni Agostino John Mramba, jina lako la ukoo ni Mramba. Kwa kumbuka uliandika kule nini, na kumbuka kitabu chako, kadi yako ya mpiga kura wanaweza akakuibukia nayo umeandika nini. Kama una cheti cha NIDA kina jina gani? Unanielewa? Majina utakayopeleka yawe ni majina unayoweza kuyathibitisha. Ukiambiwa toa kitambulisho, NIDA hii hapa inasema Agostino John Mramba. Unanipata? Kama ukiulizwa wewe bwana kaka unaitwa nani? Paulo Sengia Saidia. Paulo Saidia Mfukwe. Simfukwe. Kama yule bwana Simfukwe fulani alikuwa anacheza mpira zamani, mimi nilipokuwa kijana. Haya. Sasa unapoandika jina la mgombea, unapoandika kule kwenye daftari, andika jina lililopo kwenye nini? Kwenye kadi yako ya mpiga kura au kwenye nani yako ya NIDA. Sawa sawa. Na hilo jina ndio utakalolijaza kwenye nini? Kwenye fomu. Jina la ukoo Simfukwe. Jina la kati Saidia. Jina la mwanzo Paulo. Unanielewa dadangu? Wewe jina lako nani?
Christina Leoni Munishi.
Christina Leoni Munishi. Jina la ukoo Munishi. Jina la kati Leoni. Jina la mwanzo dada yangu unaitwa nani?
Gertrude Muhulo Mwakio.
Gertrude Mvulo.
Muhulo Mwakio. Ndio, Mwakio.
Mbona unanong'oneza?
Gertrude Muhulo Mwakio.
Sawa. Kwa jina lako hilo la mwisho ndio jina la ukoo, jina la kati, jina la mwanzo Gertrude. Sawa sawa. Ukikosea kwenye jina unawekewa pingamizi, unaliwa kichwa na sisi tunakosa mgombea. Si ruhusa kukosea. Mnanielewa? Mnanielewa? Kuna sehemu inasema jinsi, au wengine wanaita jinsia. Wewe bwana, wewe jinsia yako ni nini? Mwanaume. Sasa pale kuna imeandikwa hivi jinsia kwenye mabano imeandikwa ya jinsi, kwenye mabano imeandikwa me slash k. Wewe kwa sababu huna umakini unaacha hivyo hivyo. Si watu wananiona ni mwanaume? Kwa hiyo unaacha ujazi hiyo nafasi na hukati k, unaacha me na k.
Unawekewa pingamizi, wanakuja kusema huyu jamaa ana jinsia mbili, huyu anazo zote, anazo, atakiwa awe na, utakuwa mgombea una nyeti mbili. Unafanya nini? Mnacheka, mnafikiri CCM wanashindana. Siko makosa kama haya. Umeambiwa kata moja, umeacha zote, au umekata zote, maana huna jinsia. Wewe mtu aina gani? Unawekewa pingamizi, imekula kwetu. Sawa sawa. Hakuna ruhusa ya kukosea. Dhambi ya kujaza fomu, mauti ya ugombea. Mnanielewa? Mnanipata? Sehemu ya 4, uraia. Wewe unafikiri, mimi si kila mtu anajua mimi Mchaga wa Rombo, sio? Mimi Mtanzania kila mtu anajua, eh? Si kila mtu anajua Munishi au si Mfuko, wewe ni mtu wa Dodoma, eh? Wa Songwe, sawa. Mimi mtu wa Vwawa, eh? Kila Mtanzania. Unaacha kujaza. Ukiacha kujaza uraia, sasa huyu sio raia, huyu sio raia. Fomu yake hajafanya nini? Hajajaza. Unawekewa pingamizi, imekula kwako, imekula kwetu. Sawa sawa. Tunaenda tarehe ya kuzaliwa. Kwa nini tarehe ya kuzaliwa ni muhimu kwenye uchaguzi? Kwa nini tarehe ya kuzaliwa ni muhimu? Nafikiri kwa nini tarehe ya kuzaliwa ni muhimu?
Ili kuthibitisha kwamba ni Mtanzania halisi. Sio kwamba amezaliwa Tanzania huyo mtu anayegombea.
Kwa hiyo kama nimezaliwa Zambia kwa mfano, ila wazazi wangu ni wa Tanzania, nina passport ya Tanzania, kuzaliwa Zambia kunanifanya nisiwe Mtanzania? Haijauliza mahali pa kuzaliwa. Kumbuka nimeuliza kwa nini tarehe ya kuzaliwa ni muhimu. Wewe unasema unatupeleka kwenye mahali pa kuzaliwa. Ehe, dadangu.
Ili kujua umri wake sahihi wa aliyezaliwa.
Kwa nini umri ni sahihi? Kwa nini umri ni muhimu kwenye uchaguzi?
Kutokana na umri wa mgombea anayetakiwa kugombea eneo husika.
Aha. Sasa unatakiwa ujibu kisheria. Sawa sawa. Si nimesema tunataka tuwe wanasheria kwenye uchaguzi huu. Unasema hivi, sheria imeweka umri, masharti ya umri wa kuwa mgombea. Miaka mingapi? Miaka 18. Hebu simama nikusikie sawa sawa. Alafu tukupe mipasho.
Miaka 21 na kuendelea.
Asante, asante. Sheria imeweka masharti ya umri wa kugombea. Imesema mgombea lazima awe raia wa Tanzania, awe amedhaminiwa na chama cha siasa, awe na umri wa miaka 21 au kuendelea. Kwa hiyo sehemu ya tarehe wanataka kuona, je, una sifa ya umri wa kugombea? Ndio maana ni muhimu. Unapoenda kujiandikisha kama mpiga kura, kuna sehemu ya umri vile vile, kwa sababu sheria imesema umri wa kupiga kura ni miaka mingapi? 18. Kwa hiyo wanaweka sehemu ya tarehe ili wajue umetimiza hayo masharti ya umri wa kuwa mgombea. Mnanifahamu? Sasa wewe kwa sababu huelewi, huku unajifanya unaelewa, unaacha nafasi ya umri wazi. Unafikiria unayoyafikiria, unaacha wazi. Unawekewa nini? Unawekewa pingamizi, unaliwa kichwa, imekula kwetu. Mnaona umuhimu wa kujaza fomu kwa umakini. Ukikosea imekula kwetu. Mnanifahamu? Tuendelee. Mahali unapoishi. Mahali unapoishi. A, mtaa. B, kata. Kwa nini mahali unapoishi ni muhimu kwenye uchaguzi? Nani mwenye jibu hapo? Ehe kaka.
Sababu tunatakiwa kuangalia sehemu unayopiga kura,
Huyo mtu wa pili anakusikia?
ni sehemu muhimu, kwa sababu wanaopiga kura ni watu wanaohusika na mtaa huo.
Kwani mimi nimeuliza kwa nini mahali unapoishi ni muhimu kwa mgombea? Kwa nini imewekwa kwenye fomu ya kugombea? Wewe unaniambia ni wapiga kura.
Sababu ni sheria na kanuni za uchaguzi.
Kwa sababu sheria, msahafu unasema ili uwe mgombea lazima uwe unaishi kwenye mtaa unaogombea, au sio? Kila kitu kipo kwenye msahafu. Unanielewa? Na unajibu kama mtaalamu. Sawa sawa? Kama mtu anayejua. Na mtembee nayo muda wote. Yaani ukiitoa hivi mkurugenzi ajue watu wa Mnyika hawa au wa Mgao. Sawa sawa. Kwa hiyo sehemu ya mtaa, sehemu unapoishi ni muhimu. Usipojaza mtaa, unawekewa pingamizi, unaliwa kichwa, inakula na kata. Hakuna mtaa usiokuwa na kata, au sio? Usipojaza kata, imekula kwetu vile vile, utawekewa pingamizi. Sawa sawa, mnanifahamu? Tunaendelea. Kuna mahali pameandikwa namba ya simu, alafu kwenye mabano wameandika kama ipo. Wana maana gani hapo? Namba yako ya simu, alafu huku wameandika kama ipo. Maana yake ni nini? Kuwa na simu ni sharti la kuwa mgombea? Ni sharti? Hapana. Ndio maana wameweka kama ipo, maana yake ni kama haipo nayo sawa. Usipojaza hapo ni sawa. Maana yake wamesema namba ya simu kama ipo, sio sharti la kuwa mgombea. Usipojaza ni sawa. Kama hutaki kushare namba yako ya simu usijaze, hata kama unayo. Sio sharti la kugombea. Sawa sawa. Wakikwambia hey, hujaweka namba ya simu, unaambia sina. Hiyo unatembea nayo, hii nimeazima. Hii nimeazima, sio ya kwangu. Wataenda kuangalia Tigo kama walivyoenda wale watu wanatafuta siku zile. Hakuna, sio? Halafu yanafuata mengine, uwezo wako wa kusoma na kuandika Kiswahili au Kiingereza. Kwa nini haya mambo ni muhimu? Kwa nini habari ya kusoma au kuandika Kiswahili au Kiingereza ni muhimu? Jibu la kisheria ni nini, dadangu? Nipe jibu la kisheria.
Kwamba yani kutokana na uwezo wa mtu ambao alionao.
Hey, hilo sio jibu la kisheria. Jibu la kisheria ni nini?
Awe ni Mtanzania anayejua Kiswahili fasaha.
Dadangu, wewe unaniangusha sasa. Ehe, anayekufuata. Kwa nini wanaweka mambo ya kusoma na kuandika kwenye fomu za uchaguzi? Kwa nini? Nipe jibu la kisheria.
Imewekwa masharti kuwa lazima mtu ajue.
Amen. Kwa sababu kanuni inasema Sifa ya mgombea awe anajua kusoma au kuandika na kuandika, kusoma na kuandika Kiswahili au Kiingereza. Maswali haya majibu yake yapo kwenye nini? Kwenye msahafu. Sawa sawa. Ukiyatafuta kwenye msahafu utayapata. Sawa sawa, eh? Sasa tunaendelea. Kwa hiyo imeandikwa A, kusoma Kiswahili ndio au hapana. Ukijaza, ukiweka tiki kwenye ndio na ukaweka na kwenye hapana, inakuwaje hapo? Yaani huku umesema ndio, huku umesema hapana. Unawekewa pingamizi na kula kwetu. Sawa sawa. Kwa hiyo kusoma Kiswahili ndio, kuandika Kiswahili ndio, kusoma Kiingereza hapana. Kama una nani? Kama unajua Kiingereza unaweka ndio. Kuandika Kiingereza ndio. Kama kuandika au kusoma Kiingereza hujui unaweka hapana. Lakini uhakikishe kwenye Kiswahili umeandika ndio. Sawa sawa, eh? Kwa sababu ni sifa ya kuwa mgombea. Mnanifahamu? Inaendelea. Je, una ulemavu wa aina yoyote? Ndio au hapana? Kwa nini habari ya ulemavu imeingizwa hapo? Nataka jibu la Kiswahili, la kisheria. Kwa nini wameingiza mambo ya ulemavu kwenye fomu za kugombea? Wanaoulizwa maswali ni pamoja na wewe hatikaka. Kwa nini unafikiri wameweka mambo ya ulemavu?
Wameweka mambo ya ulemavu kutaka kujua, kwa sababu ndani ya wale miongoni mwa wale wagombea kunao wagombea wawili ambao wanatakiwa wawe watu wa makundi maalum. Kwa hiyo pia sifa ya ulemavu unaweza ukaweka ili upate pia sawa.
Kwa katika makundi, wale makundi maalum ni na walemavu wamo.
Unaweza kutumia kwa sababu tunatakiwa pia tuweke watu wa makundi maalum.
Wewe ni nani kwenye chama?
Mimi ni katibu.
Katibu. Sasa katibu utaenda kupotosha watu wewe. Nataka twende kwenye msahafu. Kila kitu kipo kwenye msahafu. Twende kwenye msahafu bwana. Msahafu, kanuni ya 15 ya kanuni. Sifa za mgombea. Sifa za mgombea. Mkazi yeyote wa mtaa. Kumbuka inaanza na mkazi yeyote. Ndio maana wameweka kule mtaa mahali unapoishi. Mkazi yeyote wa mtaa anaweza kugombea uwenyekiti wa mtaa au ujumbe wa kamati ya mtaa endapo A, raia wa Tanzania, B, ana umri wa miaka 21 au zaidi, C, ana uwezo wa kusoma na kuandika Kiswahili au Kiingereza, D, ana shughuli halali ya kumwezesha kuishi, E, ni mkazi wa eneo la mtaa, F, ni mwanachama wa chama cha siasa na amedhaminiwa na chama hicho, na G, ana akili timamu. Wapi kuna ulemavu hapo? Wapi kuna ulemavu hapo? Kwa wametuwekea ulemavu kwa ajili gani? Mimi mmenisikia nikisema hawa watu huwa wana akili sana. Mmenisikia nikisema huwa wana akili sana. Ukitaka kujua kwamba actually ni majinga tu, na yanavaa masuti, anatembea na magari makubwa, majinga tu, uthibitisho ni huu. Unawekaje ulemavu kwenye fomu ya kugombea Wakati sio sharti la kugombea. Unanielewa? Sasa wameweka kosa ni majinga au kwa sababu yanataka yatuengue nani kwenye uchaguzi, yatuwekee pingamizi. Sasa kwenye hili mimi nitawashauri msijaze chochote. Halafu ukiwekewa pingamizi hujajaza hiyo sehemu, unapata nafasi ya kwenda kuwatukana. Kwenda kuwatukana vizuri tu. Matusi yanakatazwa, tutaenda kutubu siku ya Jumapili au siku ya Ijumaa, Sheikh. Tutakuja. Tunaenda kutukana wajinga. Akikuwekea pingamizi, mbona hii hujajaza? Mwambie sijajaza kwa sababu nina akili. Huyu aliyeandika hii habari ya ulemavu kwenye fomu hana akili. Na wewe unayeniwekea pingamizi huna akili. Huna akili. Kwa sababu msahafu unasema sifa za kugombea. Habari ya ulemavu haipo. Mmeiweka kwa sababu hamna akili, wajinga nyie. Tuendelee. Ambia wewe linafia pale, sawa? Sawa sawa, eh? Unanisikia bwana? Kama ukiwa mpole itakula kwetu. Mimi nataka tushinde uchaguzi, tutafanya fanya dhambi wakati tunashinda uchaguzi, alafu tutaenda kutubu na Mungu atatusamehe tu. Tutaenda kumwambia Mwenyezi Mungu, unajua tulikuwa tunataka tupate haki. Sasa tunaweza tukawa tumecheza cheza rafu huko na nini, tusamehe. Na huwa anasamehe. Sawa sawa. Kwa hiyo, hiyo sehemu ya ulemavu ukiiacha wazi, wakikuwekea pingamizi, kawatukane kwa sababu hawana akili. Sawa sawa. Alafu utaenda kutubu. Na mtindio wa ubongo ni akili timamu imo.
Haipo kwenye ulemavu.
Kuna nani nasema awe na akili timamu. Sawa sawa. Hiyo imo, huo sio ulemavu. Huo ni upungufu wa nini? Wa akili. Sawa. Kuna sehemu inayosema jina la chama cha siasa kinachokudhamini. Kwenye mabano wameandika kwa kirefu au kifupi. Unajazaje? Jina la chama kinachokudhamini Chadema au Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ukiandika CDM umekosea, umepatia? Wangapi wanaosema umekosea? Nyoosha mkono. Wangapi wanaosema umepatia? Yaani nyie waangalieni hao wataenda kutufelisha. Sawa sawa. Kifupi cha chama chetu ni Chadema na kirefu chake ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ukiandika kirefu Chama cha Demokrasia na Maendeleo au kifupi Chadema, umepatia. Je, ukiandika Chama cha Demokrasia na Maendeleo mbele ukaweka mabano Chadema, umepatia? Utakuwa umepatia? Wanaosema umekosea wanyoshe mkono. Aha. Wanaosema umepatia wanyoshe mkono. Wasiojua mbele wala nyuma wanyoshe mkono. Kiufundi technically umekosea. Technically umekosea.
Kukosea hata kwenye hilo ambalo technical kimsingi sio kosa. Sawa sawa. Kuandika kirefu au kifupi. Sawa sawa. Sawa eh? Kuna sehemu inayosema nafasi unayoomba kugombea. Wewe unaomba nafasi gani? Bwana Simfukwe. Wewe mwenyekiti wa kata. Nani anayegombea? Anyoshe mkono. Wewe unagombea nafasi gani bwana? Mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Ehe. Kwa hiyo ukiandika mwenyekiti, nafasi unayogombea mwenyekiti wa mtaa au mwenyekiti, umepatia umekosea? Wangapi wanasema umekosea? Aha. Jibu sahihi ni nini kwa mujibu wenu? Nafasi? Mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kwa akiandika mwenyekiti tu amekosea? Ehe. Kaka yangu hapo.
Sahihi ya kisheria ni mwenyekiti wa mtaa.
Ehe. Mwenyekiti. Kwa akiandika mwenyekiti peke yake amekosea. Ah. Wangapi wanafikiri akiandika mwenyekiti tu amepatia? Wangapi? Naona mikono miwili, mitatu. Mpe huyo bwana. Wewe unasemaje bwana?
Inatakiwa kujaza nafasi ya uwenyekiti wa serikali ya mtaa na sio mwenyekiti.
Huyo kaka anasema inayotakiwa ni uenyekiti wa serikali ya mtaa na sio mwenyekiti wa serikali ya mtaa wala mwenyekiti tu. Ndio hoja yako bwana? Kaka amesema mwenyekiti, au sio? Haya. Kwenye msahafu, kumbuka nimesema msahafu una nini? Ya 17 inasema hivi: mtu yeyote anayekusudia kugombea nafasi ya uenyekiti wa mtaa. Imesema mtu yeyote anayegombea nafasi ya uenyekiti wa serikali ya mtaa. Bwana kaka, haya ya serikali umetoa wapi? Unaingiza yasiyokuwemo, sio? Yasiyokuwemo kwenye msahafu tumesema ni nini? Haramu. Unatuingizia mambo haramu. Unanifahamu? Sawa. Sasa nataka tuidodose kidogo hii hoja. Hizi kanuni zinaitwaje? Hizi kanuni zinaitwaje? Kama neno uenyekiti ni hoja, hizi fomu zinaitwaje? Hizi kanuni, msahafu wenyewe unaitwaje? Msahafu wenyewe unaitwa kanuni za uchaguzi wa wenyekiti wa mtaa. Haziitwi kanuni za uchaguzi wa uwenyekiti wa mtaa. Msahafu wenyewe unaitwa uchaguzi wa mwenyekiti nafasi ya uwenyekiti wa mtaa. Ukiweka mwenyekiti au uwenyekiti, umekosea wapi? Umekosea wapi?
uchaguzi wa mwenyekiti. Unakosea ukisema nafasi ya mwenyekiti, unakosea. Kanuni ya 17 inasema anayegombea nafasi ya uwenyekiti. Ukiandika uwenyekiti umekosea. Umekosea. Uko sawa. Uko sawa. Ukiandika mwenyekiti peke yake umekosea. Kwa nini? Umekosea kwa nini? Simesema umekosea? Bwana kaka. Kuna kivitongoji hapa? Kwenye mitaa kuna vitongoji? Hapana, sio. Mtu pekee anaitwa mwenyekiti kwenye msahafu huu ni mwenyekiti wa mtaa. Kwa ukiandika mwenyekiti, wenye akili wanajua ni mwenyekiti wa nini? Wa mtaa. Kwenye fomu za uchaguzi wa vijiji ukiandika mwenyekiti, hatutajua ni mwenyekiti wa kijiji au mwenyekiti wa kitongoji. Unanifahamu? Kwa kwenye uchaguzi wa vijiji lazima utuambie nafasi unayogombea, mwenyekiti wa kijiji au mwenyekiti wa kitongoji, kwa sababu zote zipo kwenye kanuni hizi. Mwenyekiti pekee ni mwenyekiti wa mtaa. Kwa ukiandika mwenyekiti wa mtaa sawa, ukiandika mwenyekiti sawa. Wakikuwekea pingamizi unapata sababu ya kwenda kuwaambia walivyo wajinga na ukawaambie. Sawa sawa. Sawa? Mkiogopa shauri zenu. Mimi sitaki watu waoga. Watu waoga wanaonewa. Mkiwa waoga mtaonewa. Na mimi sipendi watu wanaolialia kwa sababu waoga wanalialia, wanaonewa. Sawa eh? Tuendelee. Bado na muda gani jamani? Nisije nikachelewa ndege. Muda unakwenda hivyo. Sasa nataka muulize maswali. Sasa ngoja nimalizie haraka haraka. Sasa nimesema kwenye hiyo sehemu unayotakiwa kugombea kujaza wewe, usifanye kosa. Ukishajaza wewe bila makosa, sehemu inayofuata inaitwa tamko la mgombea la kuheshimu na kutekeleza taratibu za maadili ya uchaguzi. Na hiyo sehemu unajaza wewe. Mimi Agostino John Alex au Agostino John Mramba, ambaye ninatarajia kuwa mgombea wa nafasi ya mwenyekiti niliyependekezwa na chama cha Chadema au Chama cha Demokrasia na Maendeleo kilichosajiliwa kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa, ninatamka kuwa nitaheshimu na kutekeleza taratibu za maadili ya uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024 wakati wote wa uchaguzi. Ninatoa tamko hili nikiamini kuwa yote niliyoeleza hapo juu ni kweli kwa kadri ya ufahamu wangu. Saini ya mgombea una saini na unaweka tarehe. Unakuwa umekamilisha sehemu yako. Sawa sawa. Umejaza maelezo yako binafsi na umetoa tamko la kuheshimu maadili. Sehemu C ni udhamini wa chama cha siasa. Nafasi ya katibu wa tawi. Kuna makatibu wa matawi hapa? Wapo eh? Tawi si ndio ngazi yetu ya chini inayo nani? Kazi ya kujaza hiyo sehemu C ni ya katibu wa tawi. Katibu, jina lako. Jina kwanza juu pale imeandikwa, hii ni kuthibitisha kuwa, taja jina la mgombea. Agostino John Alex ni mwanachama na amedhaminiwa na Chadema. Imeandikwa taja jina la chama kwa kirefu au kifupi. Kwa amedhaminiwa na Chadema. Jina ni jina lako wewe katibu.
Unaitwa John bwana, kama bwana Simfukwe hapa, Paulo Saidia Simfukwe. Saini, una saini. Wadhifa, katibu wa tawi. Tarehe, unaweka tarehe. Anwani, wote mna masanduku ya posta hapa? Kama unalo andika, kama huna andika hata jina la mtaa. Kwembe. Sawa sawa. Au Msigani. Muhuri wa chama cha siasa. Unagonga muhuri wa nani? Muhuri upi? Unaenda kuchukua muhuri wa makao makuu. Muhuri wa chama wa tawi. Sawa sawa. Wewe ni katibu wa tawi, lazima muhuri uwe wa nini? Wa katibu, uwe ni muhuri wa tawi. Unaweza ukawa katibu tawi Chama cha Demokrasia na Maendeleo Msigani, sawa. Unaweza ukaandika tu Chama cha Demokrasia na Maendeleo tawi la Msigani, sawa, haijalishi. Lakini muhuri wa nini? Wa tawi. Unajaza sehemu ya chama, ni nafasi ya kiongozi wa chama, sawa. Unajaza kwa usahihi. Ukijaza hovyo kwa sababu umehongwa au kwa sababu usio makini, kwa sababu umezembea, imekula kwa mgombea na imekula kwa sisi wote, sawa sawa. Sehemu D, kurudisha fomu. Naambia hizi fomu zinarudishwa ndani ya siku ngapi? 7. Sasa unaporudisha fomu, hiyo sehemu ya kurudisha fomu ni sehemu ya msimamizi wa uchaguzi. Ukimpelekea fomu hivi, umezikabidhi, ukaondoka, huku anaandika umerudisha fomu tarehe 5 au nyingine ya nini, au tarehe 8 ya Novemba. Muda ulishapita, unawekewa pingamizi, imekula kwako. Mnanielewa? Unampelekea huyo msimamizi msaidizi, naambia fomu zangu hizi hapa, jaza sehemu yako nione. Jaza sehemu yako nione. Ehe. Tarehe ya kupokea fomu, jaza tarehe sahihi, sahihi bwana, nione. Ehe. Saa yako inasema saa ngapi? Na mimi na ya kwangu. Umeshika simu. Anaandika saa sahihi. Asije akaandika saa 11 jioni. Fomu inarudishwa mwisho saa 10. Sawa sawa? Akishajaza muda, unaambia weka sahihi yako. Anaweka sahihi yake. Andika jina lako. Anaandika jina lake. Muhuri wa msimamizi msaidizi, anagonga muhuri wake. Sawa sawa. Akifanya hivyo, una ruhusa ya kumwachia ukaenda kunywa maji. Umetimiza wajibu wako. Sawa sawa. Ukienda ukamkabidhi fomu ukaishia zako, hujui amezijaza vipi, wanajaza vitu vya ajabu, unakuja kuwekewa pingamizi. Mnanifahamu? Mnanielewa? Unataka kuuliza swali bwana?
Asante mheshimiwa. Mimi
Malizie nasema ili muulize maswali. Ukisha hakikisha amejaza sehemu yake sahihi, unakwenda zako, unakwenda kujipanga ofisini. Mnakwenda kujipanga kufanya nini? Kuweka mapingamizi. Nyie mnafikiri wao ndio pekee wenye haki ya kuweka mapingamizi? Mimi sikumwekea Magufuli mapingamizi uchaguzi fulani. Tena nilitangaza kabla, huyu atanikoma, pingamizi linamhusu. Si nilisema?
Mnaenda kujipanga, sawa? Kujipanga kuweka mapingamizi, sawa eh? Ushauri wangu wa bure kabisa, na mtakuja kuniambia. Hii ni mbinu ya watu wa Singida Mashariki, inaitwa kujihami kwa kushambulia. Kujihami kwa kushambulia. Unajihami kuwekewa mapingamizi kwa kuwashambulia, kwa kuwakema mapingamizi. Sawa sawa. Nenda kwenye msahafu. Si nimewaambia muwe na mnatembea na msahafu. Mnaenda kwenye kanuni ya 15. Sifa za nini? Za mgombea. Sawa sawa. Wagombea wa CCM fomu zao nini? Zimeshabandikwa, au sio? Na za kwenu vile vile. Kila mtu anamwekea pingamizi mgombea wake. Kwa hiyo anayegombea mwenyekiti, wewe unakula na mwenyekiti mgombea wa CCM. Na wajumbe mnakula na wajumbe wa, unaandikaje pingamizi? Mimi Paulo Simfukwe nayegombea nafasi ya mwenyekiti wa mtaa wa Msigani namwekea pingamizi mgombea wa CCM kwa hoja zifuatazo. A, huyu sio raia wa Tanzania kwa sababu hajaonyesha uthibitisho kwamba yeye ni raia wa Tanzania. Hajaonyesha passport, hajaonyesha kitambulisho cha NIDA, sio raia. La kwanza. La pili, huyu mgombea wa CCM hana miaka 21 au zaidi. Hajaonyesha nini? Cheti cha kuzaliwa, wala hajaonyesha cheti cha kipaimara wala cha ubatizo, tungejua umri wake. La tatu, hajui kusoma wala kuandika chochote, hajaonyesha cheti cha shule ya msingi. Mnanielewa? La nne, pingamizi la nne, huyu hana shughuli yoyote anayofanya. Hajaonyesha cheti cha biashara, hajaonyesha hati ya shamba, hana sifa. Sawa sawa. Pingamizi la tano, huyu wala sio mkazi wa eneo hili kwa sababu hajaonyesha namba ya nyumba anayokaa. La sita, sio mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, hajaonyesha nini, na wala hajaonyesha kama ameilipia. Si aenguliwe. Mnawawekea mapingamizi kila mahali, inabidi wakae wayajibu. Wakati wanakaa wanajibu mapingamizi, watawawekeeni nyie? Thubutu. Wanahangaika kuyajibu, hawawekeeni nyie. Of course yatatupiliwa mbali, nyie hamjawekewa. Sawa sawa. Mmejihami kwa kufanya nini? Kwa kushambulia. Unawatupia zengwe la bure kabisa. Yaani hayo yote ni ya bure kabisa. Ile unawatupia tu ili uchanganye, wanaweza wakati umeshapita. Sawa sawa. Na ukienda kulitetea pingamizi lako, unaenda umetoa macho hii na una kanuni. Unasema mheshimiwa, wewe msimamizi, kwa mujibu wa kanuni, sheria, mtu lazima awe raia. Uraia unathibitisha. Hajaonyesha NIDA, hajaonyesha nani, usio raia huyu, hata passport hana. Unafanya fanya fujo hapo, hawatapata muda wa kukuwekea pingamizi. Usipofanya hivyo, yanaenda yanajipanga yenyewe, yanakuwekea pingamizi. Unanielewa? Unawawahi. Wakiwawekea nyie na nyie mmeshawawekea, mnaenda kwenye kesi wote. Wanaambia toeni ya kwenu na sisi tutoe ya kwetu. Toeni ya kwenu na sisi tutoe ya kwetu. Na we msimamizi, ukitaka kupendelea tutakupiga sasa hivi. Tutakupiga. Mama unaogopa? Hii ni vita. Kama huiwezi, ndio hivyo baba askofu, ndio watu tunashinda shinda hivyo.
Pili tutakuja tu. Mkifanya yote hayo, tumepata wagombea. Tumepata wagombea. Na tukipata wagombea, tutaenda kwenye kampeni, tutafanya kampeni kwa siku 7, muda unatosha. Mtaa mmoja siku 7 za kampeni unatosha. Na tutaweka mawakala, na tukiweka mawakala, mweke mawakala wenye sifa sahihi. Usipeleke mtu ambaye kabla halijanena, hebu tusali kwanza. Ukisali kwanza huku ameiba uchaguzi. Unaambia Baba Mungu, Mungu wa mbinguni, kesho hatutakuomba chochote, tuachie tu, tukishinda tutakuja kuomba msamaha kesho kutwa. Sawa sawa. Unapeleka mawakala wanaojua vita ya kwenye kituo cha kupigia na kuhesabia kura. Sifa ya kwanza ya wakala, mkorofi. Ya pili, jeuri. Ya tatu, mbishi. Ya nne, mjuaji. Yule ambaye yani huwa hashindwi kwenye ubishi. Kwa sababu kwenye kituo ni ubishi, ni ukali, ni ukorofi, ni ujeuri. Usipeleke mtu ambaye anaonewa anaanza kusema Mungu yupo. Mungu yupo kweli, lakini leo hahusiki. Leo ni ubaya ubwela. Sawa sawa. Leo ni ubaya, leo ni ubaya ubwela. Na Mungu tutakuja tu kuomba msamaha. Sasa mkifanya hivyo mtashinda uchaguzi. Mkifanya hivyo mtashinda uchaguzi. Msipofanya hivyo, nina wasiwasi mnaweza mkarudia ya 2014. Sawa sawa. Mimi nataka mshinde uchaguzi. Na imani mtashinda uchaguzi. Sawa sawa. Lakini mkafanyie hayo niliyoyasema, myafanyie kazi. Uchaguzi sio mrahisi. Sawa sawa. Sasa kwa muda uliobaki naomba muulize maswali kama